News update iliyotufikia kutoka Global TV Online ni kuhusiana na basi la Kilimanjaro lenye namba za usajili T983 AWY limepinduka leo mbele eneo la Mkata mkoani Tanga. Basi hilo lilikuwa likitokea jijini Arusha kuelekea jijini Dar es Salaam. Global TV Online imemtafuta kamanda wa polisi mkoani Tanga, Edward Bukombe, na amethibitisha kuhusiana na ajali hiyo.
Tumepata taarifa kuhusiana na ajali ya basi la Kilimanjaro maeneo ya Mkata. Pengine taarifa hizi zimefika ofisini kwako?
Ni kweli ninazo. Ajali imetokea majira ya saa 9:20.
Ndiyo, na basi lilikuwa linatokea wapi kuelekea wapi?
Basi ilikuwa inatoka Arusha kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo ilipofika eneo hilo la Mkata ikawa imemshinda ya utelezi ulikuwa zinanyesha, ikaenda ikapinduka na kujeruhi watu 18, wanaume watatu na wanawake 15. Lakini pia hao kati ya hao wa majeruhi 6 ndio hao wamepata maumivu makali na wanapata matibabu kwenye hospitali ya hapo hapo Mkata. Kuangalia kama wanaweza wakapata rufaa kwenda hospitali kubwa zaidi. Lakini kuna wale ambao walipata majeraha madogo madogo au walipata magari mengine na kuwa wameondoka.
Kwa hiyo chanzo cha ajali ni mwendo kasi ama kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa?
Ni kutokana na mabadiliko tu ya hali ya hewa.
Na mbali na taarifa za kuwepo kwa majeruhi, kuna taarifa kwamba dereva ameshindwa kutolewa ndani ya gari kwa maana ya kubanwa. Hizi nazo zikoje?
Hapana, dereva yupo, ni miongoni mwa hao majeruhi. Lakini pia ni miongoni mwa watu 6 ambao wameumia zaidi.
Kwa hiyo watu 18 wamejeruhiwa, lakini kati ya hao 6 ndo wamejeruhiwa zaidi.
Ndio wameumia zaidi.
Wito wako kama kamanda kuhusiana na mwendo wa madereva hususan katika kipindi hiki cha mvua?
Wito wangu ni kwamba kipindi cha mvua madereva wanatakiwa waangalifu sana kutokana na barabara zetu, kwanza ni finyu. Lakini pia kwa sababu ya hali ya hewa mabadiliko, inabidi wazingatie sana sheria zote za barabarani, ikiwa ni pamoja na kuangalia hali ya hewa ilivyo. Kwamba wanapokuwa wamebeba dhamana za roho za watu namna hiyo, wanatakiwa wawe waangalifu sana wanapokuwa wanaendesha kwenye kipindi hiki cha mvua mvua. Ninawasihi sana na kuwataka madereva wawe waangalifu kwenye hilo.
Asante sana Kamanda Edward Bukombe kutoka mkoani Tanga.
Asante.
Asante.
Kwa update mbalimbali tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram. Ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Mimi ni Abdallah Nganzi.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu povu kama lote. Na washauri kina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.